Shughuli ya kuuaga mwili wa Joseph Senga imefanyika katika viwanja vya Sinza jijini Dar es Salaam, ambapo aliyekuwa mgombea urais kupitia Chadema Mheshimiwa Edward Lowassa ameongoza waombolezaji hao kuuaga mwili huo, huku mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe akitumia fursa hiyo kuwataka waandishi wa habari na wapiga picha kumuenzi Senga kwa kufuata yale mema aliyoyafanya, ikiwemo ujasiri katika kazi zake.
Tunaweza tukaizungumza picha ambayo ndio wengi watamkumbuka nayo ya karibuni, lakini hebu ijaribu kuiacha picha, ingiza katika mawazo yako mazingira ya kupiga picha ile. Senga alipiga picha ile wakati viongozi wote tumeshatawanyishwa, waandishi wa habari wote wameshatawanyishwa kwa mabomu na risasi za moto, lakini katika mazingira ya kimiujiza kabisa kabisa, Senga alikuwa katikati ya askari akipiga picha. Kama kuna jambo ambalo askari hawakulipenda katika tukio lile ni kupigwa picha. Kwa hiyo walihakikisha viongozi wote wanatawanyishwa, waandishi wa habari wote wanatawanyishwa, wakamzunguka marehemu, wakaanza kumshughulikia hadi mauti ukamfika katika tukio lile.
Akiwasilisha salamu za serikali, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Nape Nnauye amesema jambo la kujifunza kwa marehemu Senga ni namna watu wanavyozungumzia kazi zake, hivyo kila mmoja anapaswa kujiuliza akiondoka anaacha alama gani.
Lakini kama serikali, Senga ameondoka, amepigania mengi katika tasnia ya habari, wakati ambapo pengine tunaanza kuona mwanga wa haki na uhuru mkubwa ambao nia ipo ya kuujenga, pengine angefaidi matunda hayo. Bahati mbaya ameondoka wakati tuko mahali ambapo pengine matunda hayo angeanza kuyafaidi.
Umahiri na ujasiri wa marehemu katika kazi zake ulichukua nafasi kubwa katika mazungumzo ya kila aliyepata nafasi ya kuzungumza, wakitolea mfano picha aliyoipiga mkoani Iringa ya mauaji ya aliyekuwa mwandishi wa Channel 10 Daudi Mwangosi, ambapo alikuwa mpiga picha pekee aliyepata tukio hilo wakati watu wote walifukuzwa na polisi.
Kati ya vitu ambavyo ninavikumbuka, marehemu Senga alikuwa ni jasiri. Ujasiri wa Senga nadhani wengi tumejifunza kutoka kwake. Kupiga picha ni kazi ambayo inataka moyo sana.
Kwenye uandishi wa habari mimi nilichojifunza kwa Senga ni hasa huu mfano uliotokea juzi wa ile kesi ya yule ambaye alikuwa akishtakiwa kwa kusababisha kifo cha Daudi Mwangosi. Kitu kimoja nilichojifunza kwa Senga ni kwamba alikuwa akifanya kazi hata kama ni mazingira magumu, atafanya kazi. Ni sana Mheshimiwa Mbowe alivyozungumza, anasema jaribu kupiga picha mazingira aliyokuwepo Senga wakati anaipiga ile picha ambayo ndio ilimconvict yule askari. Kwa hiyo unajifunza kwamba ukiwa mwanahabari una wajibu wa kuifahamisha umma hata yawe katika mazingira magumu kiasi gani.
Marehemu ameacha mjane na watoto 7. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Baadhi ya wapiga picha wakiuaga mwili wa ndugu Senga kutoka katika viwanja vya Sinza jijini Dar es Salaam. Mimi ni Ufosaro wa ITV.